Babu,
Naam, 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 naam.
waga unakuwa mkali sana watu wasipotumia akili.
Unaweza ukakaa mtu ambaye hatumii akili yake.
Wewe umezidi bwana.
Stani, watu wengi hawapendi kutumia akili zao, na hii isikutoe mchezoni. Kuna watu ni wasomi lakini hawapendi kutumia nini? Akili zao. Mimi nawapenda sana wale watu ambao ni wajasiriamali, ambao hawajapata nafasi ya kwenda shule, wameamua kupambana mtaani na kuweza kujiajiri hadi kuweza kutengeneza ajira. Kwangu mimi wale watu si wasomi, lakini wanatumia akili zao. Umenielewa sijui? Msomi kweli anasoma, lakini mimi nikimtazama huyo msomi naona ni mtu ambaye ametengenezewa mfumo. Kwa nini? Kwa sababu ulipoenda shule, aidha ulisomeshwa na wazazi ama na serikali, si ndio? Umeshaandaliwa kwa kitu. Achana na yule ambaye amekuja vyuo vikuu ameenda kusoma degree, ameenda kusoma degree au masters kwa kujisomesha. Achana naye huyu, kwa sababu pamoja na hayo yote lazima alianzishiwa kwa kitu, aidha na wazazi ama na nani, na serikali. Anasoma mpaka anamaliza chuo kikuu. Huyu mtu tunasema ana akili na amekuwa akiperform vizuri katika mfumo. Anaenda kufanya kazi katika ofisi ambayo tayari imemwandalia mfumo wa jinsi gani ya kuweza kufanya hiyo kazi. Atapewa na training kidogo pale, aanze kufanya kazi. Sasa huyu mtu ametumia akili yake wapi? Kwa sababu tulikuwa na uwezo mzuri wa kushika material darasani. Kila kitu ameandaliwa. Ndio maana wengine wakija kuachiwa ile wanaita kustaafu, akishaingia mtaani anapata shida sana, kwa sababu ameishi katika mfumo. Sasa sio kama niko against huu utaratibu, napenda tu watu wawe na akili. Tumia akili yako, ndio shida yangu. Sawa. Sasa matumizi ya akili napokuambia yana shida, muangalie Mwafrika anavyoishi. Sisi wa Tanzania wa Afrika tunavyoishi, hatupendi kutumia akili zetu, na hii inatokana na uchoyo. Wakati mwinginewe nitakupa mfano. Kwa mfano, mimi najua ninatakiwa nifanye maamuzi leo ambayo matokeo yake yatakuwa mazuri sana baada ya miaka 40. Sifanyi hayo maamuzi kwa sababu najua labda sitakuwepo. Uchoyo kwamba wale wanaokuja watajiju. Na hiyo ipo hata kwa mtu na mtoto wake kidogo. Sasa hivi watu wanaanza kuelewa kidogo, kwa sababu ile ipo zaidi kitamaduni, utamaduni wetu na utamaduni wa watu wengine. Sisi hatufikirii future. The fact kwamba unakuwa huwezi kufikiria future ya kizazi chako cha kesho na cha kesho kutwa, wewe huna akili. Ndo hapo naposema matumizi ya akili. Kwa matendo yako ya leo, fikiria mjukuu wangu atakuja kuishi vipi, kitukuu changu kitakuja kuishi vipi. Sasa napokuona kwa sababu tu una miaka 65 hutaki kufanya mambo ambayo yatatupeleka miaka 100, wewe huna akili. Pamoja na kwamba ni msomi, huna akili kwangu. Kwa sababu kama ungekuwa unatumia akili hii vizuri, tungekuwa mbali. Hivi kwa mfano tungehakikishiwa kwamba kila mtu ambaye yuko leo duniani atakuja kuzaliwa kwenye familia hiyo hiyo na kijukuu chake ama na kitukuu chake kwenye familia hiyo hiyo. Je, ungeacha mazingira gani ili ukizaliwa tena ujue utakuwa kwenye familia gani? Sijui kama umenielewa hapo. Yaani wewe leo unatengeneza maisha yako yawe mazuri, lakini huyaboreshi kwa mtoto wako wa kesho kutwa, yani kitukuu chako. Hakina uhakika na hiyo kesho kutwa yako. Ingekuwa umeambiwa kwamba utakuja kuzaliwa na kitukuu chako, unafikiri tungeishije? Wote tungeishi kuijenga future, kwa sababu najua tutarudi, tukirudi tusikute ule umaskini tulioukuta, si ndio? Sasa kwa sababu ya uchoyo na kutokuwa na akili, mtu akishafikisha miaka 60 hataki kujali vya mbeleni, anawaza kufa, anawaza mimi nishazeeka. Kwangu mimi wewe nakuona una akili tu.